Adui wa mmoja ama ukuwe adui wa wote, but there is no way utakuwa rafiki wao as long as ushauri wako uko against mawazo yao, uko against mipango yao. Unajua mara nyingi ukikuwa pale church unapata kwamba Pastor Bob Dennis unaweza kunisaidia hapa hivi. Pale ambapo hao watu wanataka kuoana, alafu wewe kama tu mchungaji, mtumishi ama mtu tu ambaye unakuwa unajua the other partner vizuri, ukuja uketishwe ile moja umwambie basi ndugu yangu ama kaka ama dada, huyo ambaye unataka kumuoa kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu sasa akili yake ikuwa is drowning in love. Hey. My friend, my friend, wewe utakuwa adui automatically. Kwa sababu gani? Huwa wanaona hautaki ile ndoa, huwa wanaona hautaki ile. Trust me, si tumewasikia hapa kwenye ushauri wakilalamika, si hata wewe pia unawasikiaga. Oh, mimi niko na mchumba wangu lakini wazazi hawataki. Hawaulizi ni kwa nini. Wazazi hawataki. Oh, sisi we are in love lakini mchungaji, oh, we are in love lakini kuna mtumishi hapo kanisani, oh, we are in love lakini badala watafute kile kiini cha kwa nini wameambiwa hivyo. They start complaining. They won't come back to you. Hawatataka kujua ni kwa nini ulikuwa umesema vile. Wakiyakuta ndo wanarudi. Ama Pastor Bob nasema uongo? Si ni ukweli hawa watu? Si wago unawashauri unawaambia kabisa huyu bwana huyu. Lakini hadi aende akapigwe makofi avurugwe ndo arudi. Oh, mchungaji, I don't know what is happening. Tulianza vizuri lakini wiki ya pili tu tayari akaanza kuchange. Ndugu, dada, wiki ya pili na uliambiwa ukasema he's the man of your dream. She's the lady you've been seeing in your dreams. It's now in reality. Wewe anasema binti, umesema ukweli, mtu ambaye yuko in love huwa hawasikii. Kama ni kanisani hata kuhama watahama enyewe na wakatafute mchungaji mwingine wa kuwafungisha harusi. We've seen it. Wanakuacha wewe ambao umewakuza, wakatafute mchungaji mwingine just because umewashauri. Ni nini mbaya na nyinyi lakini? But love is really blind. Hata it's not blind. When you are in love you are deaf. I think that should be the word. Hii blind hata ni kidogo, maana zaidi mengi ni ya kusikia. Anasema binti, nakuambia kushauri adolescents, ha? Ngumu kama jiwe. Asante sana pasi kwa kunisaidia. Kumbe mlikuwa mnayo. Sikia hiyo, anasema washindani wakubwa ni hawa wachezaji wa kandanda. Hawa ni washindani sana, hawaambiliki. Ni Pastor wa Matano Mane huyu, Patrick Mkutano. Na kumbe mnayakuta na hamsemi. Akisi mnanibamba. Ila rafiki.
Hello rafiki, unaongea na Josephat Konde kutoka maeneo ya Mogotini na kupata live nikiwa hapa Malindi na Chofi.
Yes. Karibu sana. Asante sana.
Acha nimwendee huyo jamaa wa makelele mtumishi Lazarus, Codemaster MC nzima.
Ujumbe.
Ujumbe namwambia leo Nikode analipiza leo kisasi. Kwa hiyo mtumishi Lazarus atulie kidogo.
Aya.
Gospel hit mpya zaidi hapa Lulu FM, rafiki wako wa dhati.